Mpendwa mtazamaji, tuko hapa katika maporomoko ya huku Kombora, umbali mfupi tu kutoka Turiani. Eneo hili mpendwa mtazamaji, kuna washiriki pia wa Adventista wa Sabato, na tumepita hapa tukiwa tunaenda kuwatembelea, tukaona sio vibaya tukuoneshe na wewe maeneo mazuri haya ambayo wakati ukiwa umechoka huko mjini unaweza ukaja kupumzika. Eneo hili ni bure kabisa, lakini tunakuomba unapokuja unakuja angalau na simenti 5, mifuko 5 ya simenti au mabati 10 ili tuweze kujenga eneo kwa ajili ya ibada. Tukiwa hapa mpendwa mtazamaji, tunapumzika na inapofika siku ya Sabato tunaenda kuabudu. Mahali kama hapa ambapo kuna vivutio vingi, tunategemea baadaye kupata wageni kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wanapokuja wanakuwa na sehemu ya kumwabudu Mungu. Wako washiriki wachache ambao baadhi yao ni hawa. Unaitwa nani?
Naitwa Joseph Bernard.
Huyu ni Joseph Bernard ambaye ni kiongozi wa uwakili katika kundi hili. Rafiki yangu unaitwa nani?
Naitwa John Mikaeli.
Huyu anaitwa John Mikael ambaye ni mzee wa kanisa kutoka katika kanisa ambalo linaitwa Diangara, na hili ni kundi la kanisa la Diangara. Tuko hapa kuendelea kushuhudia ukuu wa Mungu, tukitembea mahali mahali kuwafuata washiriki, tukikutana na vitu vizuri hapa. Wanalima iliki, wanalima kokoa, wameanza na kulima vanila. Maeneo haya inakubali, hali ya hewa ni nzuri, uoto wa asili. Hapa mvua inanyesha karibu msimu mzima. Ukipata nafasi njoo tuone, njoo tuunge mkono ili tuweze kujenga eneo la ibada maeneo haya ya kijiji cha Kombora, watu wakija wapate sehemu ya kumwabudu Mungu. Tunaendelea na maeneo, tukitembea tukiona sehemu nzuri tunakujulisha na wewe ili uweze kufurahia kuona kwamba katika eneo hili la Morogoro kuna maeneo mazuri ya kuja kuwekeza, kuja kulima, kuja kushangaa, kufurahia, kupiga picha, kuburudika. Hivi ndivyo tunavyoishi na tukiendelea kujiandaa kwa marejeo ya Yesu, kwa sababu Yesu anakuja hivi karibuni. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasishana kujihusisha. Bwana akubariki.